Ndugu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea kuhimizana suala zima la kuendelea na mchango wetu kwa ajili ya mayatima. Allah inshallah atubarikie tulichokitoa na atubarikie vile vile tulichokibakisha. Mchango wa jana ulikuwa ni 161,000, 162,000. Uliondoka nao mchango ulikuwa ni 1,073,000. Kwa hiyo inakuwa 1,173,000 ukiongeza na 62, 6 na 7 ngapi? 13, eh? Itakuwa 1,235,000, 1,235,000 kama sijakosea inshallah. Kwa hiyo inshallah tujihimu, Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie. Hizi ni katika khairati zetu, wallahi tunawasaidia hawa vijana wetu, watoto wetu mayatima, na tumelenga. Kuna mtu alitia wasiwasi kipindi cha nyuma akasema labda mnapeleka pesa katika sehemu maalum za kushughulikia mayatima. Tukasema sisi hatupeleki maeneo haya, sisi tuna familia za mayatima tunazijua zilizojitambulisha kwetu sisi na nyingine zimekuja vile vile zimejitokeza. Kwa hiyo tunakwenda physical kuwapelekea wao wenyewe hasa, maana kwa ule mchango unafika kwa wahusika moja kwa moja, ili kunusuru shetani asipite kati na kati kwenye baadhi ya maeneo tofauti kwa kupeleka tu hivi, kuna mitihani yake. Allah inshallah awajaze kheri wote wanaofanya kwa ikhlas inshallah. Hilo moja. La pili, nimesema tunakaribia siku za kuchinja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi amepokea Imam Bukhari, dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikabshaini amlahaini wa dhabahahuma biyadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja udhiya na alitafuta kondoo wawili waliokuwa wamenona sana, wazuri kabisa, na akachinja kwa mkono wake. Hii ni sunna kubwa na ndiyo jina limepatikana lote zima la hii Eid inaitwa Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Hili jina ndio limepatikana hapa kwenye Adha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye sura ndogo tunayoisoma, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje nyama. Na kwa hiyo kuchinja ni moja katika ibada kubwa sana, na hii ndio udhiya hasa ambayo mtu anapata thawabu na ujira mkubwa. Kuna riwaya ya hadithi tofauti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfutia mja kwa adadi ya manyoya aliyokuwa nayo yule mnyama. Hebu jiulize wewe, yule mnyama ana manyoya kiasi gani? Alafu na wewe unapata thawabu kiwango gani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu attaqwa minkum, kwa maana ya kuwa kikubwa anachokitizama Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ucha Mungu katika kutekeleza ile ibada. Wanazuoni wengine wakasema kwa mtu mwenye uwezo hasa basi kwake ni wajibu, ama kwa mtu aliyekuwa wa wastani tu wa kujihimiza na huku na kule, wakasema ni sunna, angalau asikose hii sunna ya kheri. Kwa hiyo tunahusiana, kuchinja ni jambo la kheri kubwa sana isipokuwa hapa vile vile tunawapa watu akiba ya maneno. Kwenye sheria ya Kiislamu kuna mlango ambao unaitwa babu al-ihtiyat. Al-ihtiyat fi dini ni wajibu, yani mtu kufanya mambo kwa kujiwekea akiba ni jambo la msingi sana katika sheria ya Kiislamu. Yani mfano ukiwa una kitu hapa sina yakini nacho, basi unaambiwa subiri kwanza mpaka uingie kwenye yakini. Kwa hiyo ikifika wakati wa magharibi, jua lishazama au bado, hebu subiri kidogo uhakikishe ukinai, halafu ndio usali. Sasa ile kusubiri kidogo ukaingia kwenye yakini ya 100%, basi pale unakuwa ihtata al-insanu fi dini, mtu amefanya akiba kwenye ile dini yake, kwa maana ya kuwa ametekeleza jambo katika mazingira ambayo hapa sina wasiwasi kabisa. Na nimesema haya maksudi kwa sababu Kuna watu natarajia watachinja kesho, wale ambao wanaona kuwa kufunga Arafa ni kufunga pale ambapo unawaona wale watu. Lakini tutambue tu siku za kuchinja ni siku nne. Yaani katika sheria ya Kiislamu siku za kuchinja ni nne. Yauma nahar wa ayamu tashriqi athalath, ni ile siku ya mwanzo ya mwezi 10 na siku tatu zinazofuata baada ya hapo zinaitwa ayamu at-tashriq. Sasa ningeliwahusia tu kwa wale ambao watakaoona kuwa wachinje kesho, basi nawahusia tu bora wachinje kesho kutwa, mimbabil ihtiyat, katika mlango wa ihtiyat utakuwa umeifanya pahali ambapo, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dhabaha qabla as-salah, atakayechinja kabla ya sala, fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahli, huyo atakuwa hakupatia wakati na atakuwa amechinja nyama kwa ajili ya watu wake watumie basi. Lakini atakayechinja baada ya sala, ile siku husika, ukichinja baada ya sala, basi wewe ume asabta sunna, umechinja udhiya na umepatia. Ni mfano vile vile kwenye zakatul fitr, man addaha qabla sala, zakatul fitr inatolewa kabla ya sala. Ukishakuandama mwezi tu inaanza kutolewa ile zakatul fitr kwenye Ramadhani, mwisho wa Ramadhani, baada ya kuandama mwezi mpaka kukaribia wakati wa sala. Na ndio maana sala yake inasuniwa ifanye nini? Icheleweshwe kidogo, isisaliwe mapema. Ndio maana inasaliwa saa 1:30 au pengine inaweza ikazidi kidogo, ili watu wapate fursa ya kufanya nini, ya kugawa ile zakatul fitr. Lakini atakayechelewa akaitoa baada ya sala, basi innama hiya sadaqatun min as-sadaqat, si zakatul fitri tena, bali inahesabiwa ni sadaka katika sadaka tu, kama inavyohesabiwa hii ni nyama. Kwa hiyo tuwahusie tu wale ndugu zetu ambao wameonelea kufuata kauli ya upande wa pili, basi bora wacheleweshe ili watoke katika ile dama yaribuka ila ma la yaribuka. Na mwanadamu haachi ile nafsi yake kufikiri, lakini si bora nifanye hivi, basi bora kile ambacho kitakuwa hakina hata chembe ya mashaka na bado kiko katika wakati. Inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie tulichokitoa, atuzidishe mapenzi baina yetu, atutakabalie ibada zetu na atukamilishie mkamilisho wa kheri. Masahaba wallahi, leo nilikuwa nasoma kwa masahaba walikuwa wanatukuza sana hizi siku zote, toka unaandama ule mwezi wako kwenye matukuzo makubwa sana. Wengine zimepokewa riwaya kwa mpaka wengine wakipiga takbiri toka mwanzo wa mwezi kuandama tule mwezi, sasa umeingia mwezi na siku tukufu sana, na walikuwa wakijihimu sana sana kwenye ibada. Na ndio maana wengine waliposikia ile utukufu na Mtume swalla sallam anafunga ashri Dhulhijja, basi kwenye ule mwaka wa 10 alioenda kuhiji Mtume swalla sallam, basi kwenye Arafa masahaba wengine walikuwa wamefunga na wengi tu, na wengine wakawa wanavutana, Mtume kafunga hajafunga, mpaka wakatafuta maji wakampelekea Mtume swalla sallam kuhakikisha, je, Mtume swalla sallam kafunga hajafunga? Na Mtume swalla sallam akanywa yale maji, na ikajulikana kuwa sunna hasa kwa watu wanaokuwepo kwenye Arafa, wao wanatakiwa wasifunge ili wapate kutafaragh wa ibada na wasiwe wana uchovu na shida na kiu. Mazingira ya kule katika siku za joto kama hizi, subhanallah, inakuwa joto kubwa sana, kubwa sana. Yani joto kule, tunaona ndugu zetu kwenye mahujaji, yani wamo ndani ya mahema na pengine na AC zimo zinafanya kazi, lakini bado wanafanya nini? Wamechukua vipepeo wanajipepea. Hali ya hewa inakuwa ni joto sana. Mwenyezi Mungu atakabalie mahujaji wetu, ajalie zao ibada zao ibada makbula, na ajalie sa'yan mashkura wa tijaratan lan tabur. Ya Rabbi, wale ambao hawakubahatika kwenda hija, ya Rabbi waruzuku, ya Rabbi, wewe ndio mwenye uwezo, na uwabarikie wale wote waliotoa walichokitoa na walichokibakisha, ya Rabbi kitie baraka ndani yake hichi kilichotolewa. Wale ambao hawakubahatika kutoa, ya Rabbi wape na wao moyo wa kutoa na kuwasaidia hawa mayatima na kuingia katika zumratu salihin. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.